Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya mwezi wa mfunguo sita, mwezi ambao ndani yake amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unapofika mwezi huu huwa tunagawika makundi mbalimbali juu ya nini kinafaa kufanywa na kipi hakifai kufanywa. Pamoja na mgawanyiko huu, tujifunze mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe nayo kumhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala usishike moja katika haya matano ukasema ukishika moja linatosha kuingiza mingine humu. Si kweli. Jambo la kwanza ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amri hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haikutajwa pahala, haikutajwa wakati, wala haikuwekewa kuwa lazima uwe peke yako au muwe kikundi. Vyovyote itakavyokuwa, wajibu wetu ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, kwamba yeye Mwenyezi Mungu na malaika wanamswalia mtume kwa namna ambayo wanazuoni wameieleza isiyofanana na yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamin, sallu alaihi wasallimu taslima, kwamba ni amri sisi tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa lazima umswalie. Kule kumswalia mtume anapotajwa ni dalili ya kwamba we ni muumini. Akitajwa mtume sallallahu alaihi wasallam kisha ukawa hukumswalia, umekaa kawaida, maana yake kuna shida upande wako. Na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mtu bakhili ni yule ambaye mimi natajwa kisha yeye kasikia nimetajwa na hakuniswalia. Jambo la pili tunalotakiwa kuwa nalo, nalo linajitegemea, sio ukimswalia mtume ili jingine halipo. Hapana, kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe imepokewa amesema, ana sayyidu waladi adama yauma alqiyama wala fakhr, kwamba mimi ni bwana wa watoto wote wa Adam siku ile ya kiyama, na wala sisemi hivi kwa kujifaharisha, ndivyo ilivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu akisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia njema. Kwa hiyo liko jambo linatuwajibikia baada ya kumswalia mtume, kumsifu mtume. Muislamu yoyote, muumini yoyote, hili ni lake kumsifu mtume. La tatu, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe amesema, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hata yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, mpaka iwe matamanio yake yanaenda sambamba na ujumbe niliyokuja nao. Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema waambie ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, waambie wakufuate wewe. Kwa hiyo jambo jingine La tatu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala usiseme ukimsifu huna haja ya kumfuata, hapana, umekosea. Jambo la nne, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu yoyote anatakiwa amsalie Mtume, anatakiwa amsifu Mtume, anatakiwa amfuate Mtume, anatakiwa ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe ametuambia, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka iwe mimi kwake ananipenda zaidi, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mwanawe, wanasi ajmain, na kuliko watu wote. Jambo la tano, kumtukuza Mtume na kumheshimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analisema hili katika Suratul Fath, anasema inna arsalnaka shahidan, sisi tumekupeleka wewe uwe shahidi, wa mubashiran, na uwe mwenye kuwabashiria wale waumini pepo, wa nadhiran, na mwenye kuonya kuhusu habari za moto. Aya inayofuata anasema litu'minu billahi, kwamba mtume ameletwa hivyo ili nyinyi mpate kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mpate kumwamini mtume wake, watuazziruhu, na mpate kumtukuza, watuwaqiruhu, na mpate kumheshimu, watusabbihuhu, na mpate kumtakasa Mwenyezi Mungu, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Jikague mwenyewe anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna unavyoreact unadhani ndo unamheshimu Mtume? Namna unavyoreact unadhani ndo unamtukuza Mtume? Jikague mwenyewe. Mwezi kama huu mfunguo sita aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanya nini kama sehemu ya dawa wewe kuwajulisha waliokuzunguka kwamba huu ndio mwezi aliozaliwa kiongozi wako, ili upate nafasi ya kuzungumza nao kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wengine hudekoreti ofisi zao, majumba yao, mitaa yao, ili wapate kuulizwa wamueleze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya matano yanatuwajibikia kila mmoja wetu: kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume na kumuheshimu pamoja na kumtukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwa nini anafunga siku ya Jumatatu. Suila an saumi yaumi al-ithnain, alipoulizwa akasema fihi wulidtu, nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndani ya siku hiyo ndiyo mimi nilizaliwa. Wa fihi unzila alayya, na ndani ya siku ya Jumatatu ndo niliteremshiwa wahai. Wanazuoni wakaeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hapa kuwa anafunga siku ya Jumatatu kushukuru neema ya yeye kuzaliwa ndani ya siku hiyo, ikithibitisha kwamba kitu chochote kizuri, neema uliopewa wewe, una wajibu wa kuifurahia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo sisi vile vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kwetu, tunawajibika kufurahia sisi kuletewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kutofautiana juu ya namna ya kufurahia, lakini hatuwezi kutofautiana kuwa eti inafaa kufurahia au haifai. Kufurahia inafaa. Kwa namna gani unafurahia, hapo tunaweza kutofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.